بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kwa mara nyingine tena tumekutana katika mfululizo wa majalisi zetu hizi muhimu sana katika kuzungumzia jambo ovu, jambo baya la bid'a katika dini, kusudia uzushi, kuzushwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwekwa ibada ambazo hakuzifunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa ibada hizo na uzushi huo ni uzushi wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfululizo wetu sisi tumetoka huko tulikotoka mpaka sasa tumefikia mahali pa kuziangalia baadhi ya shubuhat au hoja au maneno ya utata yanayoletwa na watetezi wa jambo hili la al-Maulid. Na tulisema kwamba katika kuzitazama hoja hizo au maneno hayo yenye utata, tutakuwa tunachungulia kwenye vitabu viwili zaidi. Tutakuwa tunachungulia kwenye vitabu hivi viwili, As-Sa'iqatu al-Muhriqa na Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya, kwa sababu kwa kiasi fulani vimekuwa ndiyo maegemeo kwa wale watetezi wakubwa wa jambo hili, hasa wale wanaonekana wenye elimu katika wao, kutumia sana vitabu hivi katika kuyatetea mambo haya. Sasa kwenye darasa iliyopita na majlisi iliyopita tulisema kwamba tutaangalia kwenye As-Sa'iqatul Muhriqa juu ya madai yake ya kwamba Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa tena wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaojuzisha kusherehekea Maulid. Kuzuliwa huku kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kumeleta athari kubwa kwa nafasi alionayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwamba ni mwanachuoni mkubwa, bali ni mwanachuoni ambaye katika kuitetea haki na kutetea as-sunna la yakhafu fillahi lawmata la'im, ni mtu anayesema haki asiyogopa. Ahlus Sunnah wal Jamaa, hususan wale wanaopinga bid'a, Wanamhesabu kuwa ni katika maimamu wao wakubwa, katika wanaochuoni wakubwa, wa huwa kadhalika. Sasa linapotajwa jambo lake kwamba na yeye ni miongoni mwa wenye kujuzisha jambo hili, ni kama vile kutaka kuwanyamazisha tulabu ilmi na wengineo katika awamu muslimin kwamba nyinyi mtasema nini? Kwani nyinyi mna elimu kumshinda shekhe wenu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Mbona yeye anayakubali maulid? Yeye anayakubali. Jambo hili kwa upande wao limechangia kuwapa kiburi, lakini pia kuwabakisha wengine waendelee katika jambo hilo, kwa sababu kuna watu wanaweza kuathirika na maneno madogo tu yakawaathiri yakawachukua, kaona kwamba haya tuyafanyayo kumbe ni sawa, mpaka fulani pia akasema hivi, na maneno yake ikawa yamehifadhiwa na watu yasema, hasa tulabu ilmi na walinganizi wa bid'a wakisimama katika vinara, basi wameyahifadhi maneno haya. Fata'dhimu almaulidi ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'adhim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na pengine mzungumzaji akaanza na maneno hayo kwanza, akasema hayo, alafu akaja na ufafanuzi wake, kisha akasherehesha, kisha akaingia katika maudhui hii kuonyesha kwamba yale wanayofanya wao si mambo mabaya, ni hawa vijana wa siku hizi tu ndio hawajaelewa, hawana ufahamu. Sasa tulizungumza kwenye darasa iliyopita, lakini kwa sababu kuu mbili tutayarudia yale tuliyozungumza kwenye darasa iliyopita. Sababu ya kwanza, kuna baadhi ya ndugu zetu wameomba tuirudie haya maneno japo kwa muhtasari ili waelewe zaidi, na sisi lengo letu ni kuelewesha, lakini pia kule kuzuliwa kumekuwa kukubwa mno na kupotoshwa maneno haya kumeendelea kwa muda mrefu sana. Sasa si sahihi kusema mara moja tu alafu ikawa limeisha. Mimi naona kwamba maneno haya yatakiwa yakaririwe sana mpaka tafute mahali wajifiche. Kimwona yule aje fatadhimu almaulid ajificha, mbona huyu atanikosoa hapa mimi. Kimtajia maneno ya Ibn Taymiyyah ajificha, kwa sababu ajua kwamba hapa mimi sina hoja, hapa nilikuwa nasema uongo hapa. Sasa yakaririwe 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 zaidi na zaidi mpaka wale wasemaji wake waone haya kwamba juzi na jana nilisema hivi, kumbe nilikuwa nadanganya. Mpaka Waislamu wajua kwamba ilikuwa siku ile nawadanganya. Kwa hiyo akipita aone aibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuyakariri mambo kama haya kwa mara nyingi, pamoja na kwamba kuna mambo mengi tunatakiwa tuyaelezee ambayo pia wanayashika, lakini hili acha tulikariri kwanza. Kwa hiyo leo biidhnillahi alkarim, pamoja na kwamba hatuwezi kurudia yale tuliyozungumza harfiyan, lakini biidhnillahi alkarim hatutatoka nje ya mwelekeo ule. Na hii katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu kwamba sisi tunapodhihirisha hoja zetu katika kuyapinga baadhi ya mambo, tunaamini kwamba huu ni katika mlango wa al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar, ni mlango wa kuamrisha mema na kuyakataza maovu. Kwa hiyo yale ambayo yanapatikana katika mlango huo au katika mlango huu wa kuyapinga haya mambo ya bid'a kwa kudhihirisha hujja, ndiyo yale yale yanayopatikana katika mlango wa kuyakataza machafu mengine, kwa maana ya kwamba al-ajr wal-mathuba biidhnillah, kwa sababu ni ibada. Mtu akifanya jambo hili kwa ikhlas na taratibu zake zinazokubalika anapata thawabu. Jambo jingine Sio lazima kwamba anaowaambia wamkubalie. Anaweza akakataza jambo au akaamrisha jambo akaachwa nalo yeye mwenyewe, watu wasikubali. Na hii si alama ya kwamba wewe umefeli, kwa sababu wako manabii utakuja siku ya Kiyama, wanabiyu laysa ma'ahu ahad, na watakuja nabii pia vile vile hana yoyote, hana mtu hata mmoja. Ukisoma habari za Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, fama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja naye isipokuwa wachache tu. Kwa hiyo hili tunajipa taslia sisi tunazungumza mambo haya na wengineo, kwamba si lazima watu wakubaliane 100% watu wote wawe wamekubali na wakaamini. Sisi kina nani? Lakini lazima tuseme, ni lazima tufikishe kwa elimu na maarifa na kwa njia zinazotakikana. Atakayeamini, atakayekubali khair, asiyekubali basi. Kwa hiyo tusikatishwe tamaa na maneno ya wenye kusema nyinyi mwapinga bure, kila siku maulidi yaongezeka. Sisi tutasoma sana maulidi sana, nyinyi pingeni tu. Hizi kauli hazikatishi tamaa. Nazungumza mara kwa mara kwamba laiti ingelikuwa hilo ni sababu ya kuwafanya wazungumzaji wasizungumze, basi mimbari zingefungwa siku za Ijumaa na siku nyinginezo, kutokana na maasi ya namna yanavyoshamiri kila aina ya maasi. Ukienda kwa ashabu al-khumur, akilu riba, az-zunat wa murtakibu al-kaba'ir ma dhahara minha wa ma batan. Kila watu wenye jambo lao katika maasi wameshamiri kwa kiasi cha juu kabisa, na ayati ziko wazi kabisa zinawabainishia kabairu dhunub, bali hata ahli shirki, watu wenye kufanya shirki na wengine hawalali, wako juu kabisa. Kiwa lillahi alhamdu, hali ilivyo jana na leo pia, yani hali si moja. Alhamdulillah, athari ya da'wa na athari ya al-amr bil ma'ruf inaonekana, misikiti inajaa, marakiz za ilmu zinapata ikbal, watu wanaelekea kwenye ilmu, watu wanaelekea kwenye as-sunna, watu wanaelekea katika tamassuk bil manhaj as-sahih, manhaj salafi salih, jambo ambalo halikuwepo jana na juzi au mwaka jana na miaka iliyopita. Kwa hiyo ukitazama pande zote mbili, ukitazama huku watu wanavyomiminika katika maasi, lakini ukiwatazama watu wanavyoshikamana na haki, utaona athari juu ya jambo hili, bali athari inaingia mpaka katika maakili zao, yani katika ngome zao na katika sehemu zao, katika familia zao, tunaona athari ya da'wa inaingia. Wadhālika fadlun min Allah. Kwa hiyo ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo kama kuna mashekhe wanawaambia watu, sisi bwana, nyinyi semeni mambo mengine yote, lakini mkisema bid'a maulid, sisi hatukubali, tutaendelea, tutayasoma kweli kweli. Hizo kauli haziturudishi nyuma, kwa sababu hawa sasa hivi wanajiliwaza lile jambo la kwamba sasa hii ni dini. Hili jambo limefifia kwa kiasi kikubwa sana, hata kwao wao wenyewe, kwamba mtu atalifanya jambo hili dinan. Sasa hivi sura nyingi zinazoonekana ni za kibiashara, kujitokeza waimbaji na hafla nyingi, lakini za mambo ya kibiashara. Mziki wa maulidi sasa hivi umekuwa, kuna sherehe yako, unataka sherehe ifane, basi waite kiite kikundi fulani chenye waimbaji wa aina fulani na ala fulani. Kwa hiyo imekuwa sasa si dini tena, watu wa dini wameingia katika jambo hili. Wale watu wenye dini, wenye kufanya dini, ndio wachache wapo, lakini pia wataisha hili jambo. Lakini njia hizi ndizo ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa kwa fadhila za Allah, baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia hizi zitapelekea kupunguza munkari huu na uovu huu. Baada ya haya niliyotanguliza kusema, nirudi sasa katika maudhui.
Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhan, ambaye alipoandika kitabu hiki, kitabu hiki kilichapishwa chapa ya kwanza mwaka 1987. Wakati huo alikuwa yeye ni naibu mudir katika Al-Madrasatu Ash-Shamsiyya mwaka 1407 Hijria sawa na 1987. Ameandika kitabu As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa chenye juzuu mbili mahali pamoja. Katika juzuu ya kwanza kuanzia ukurasa wa 25 kwenye chapa hii ya zamani, ukurasa wa 25, Shekhe huyu anadai kwamba Ibn Taymiyyah ni katika wanaozuoni wanaojuzisha kusherehekea maulid, yani mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia kuna chapa nyingine niko nayo, hii ni chapa ya karibuni, imechapishwa kwa mashine. Hii imeandikwa kwa mkono kwa maandishi ya Sheikh Rashid bin Abi Bakr al-Burhan, yani ndugu yake mwandishi. Alafu kuna chapa ya pili hii ya mwaka wa 2012 miladi, ambayo ni mwaka 1433, imechapishwa kwa mashine, lakini ina makosa mengi sana, makosa mengi sana. Nilikuwa nikiwekea alama makosa yasiyopungua 149 mpaka hapo nilipofika. Imefika wapi? Akhta. Kwa mimi sizingatii sana. Huyu bwana ashafariki, ghafara Allahu lahu wa rahimahu. Na nilieleza ni kwamba ni katika watu ambao nimesoma kwao, yeye mwenye binafsi. Anasema kwenye kitabu hiki, kitabu chapa ya pili ni ukurasa wa 31, hii chapa ya zamani ni ukurasa wa 25. Anasema wa ilaika ayuha alqari'u alkarim nass kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi tajwizihi iqamata al-mawlid wa tartibihi alayhi al-ajra al-'azima كما نقله الشيخ عبد الله ابن سليمان ابن منيع في كتابه حوار مع المالكي. Anasema chukua ewe ndugu msomaji mtukufu nasi ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kujuzisha kwake kuyasimamisha maulid, yani kuyasoma maulid na kupangilia kwake juu yake ujira mkubwa, kama alivyolinakili hilo Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' katika kitabu chake Hiwar ma'a al-Maliki ukurasa wa 163 aliposema fata'dhimu al-maulidi watikhadhuhu mawsima, kuyaadhimisha maulid yani mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanya kuwa ni msimu. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, huenda wakayafanya hayo baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na ukampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa. Lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake. Wa ta'dhimihi lirasulin sallallahu alayhi wasallam, hakuweka lirasulillah, si chapa ya zamani wala ya sasa, amesema lirasulin sallallahu alayhi wasallam, tena hakuweka tanwini lirasulin, chapa ya zamani hivyo hivyo na chapa mpya ndio hivyo hivyo, lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Nadhani ni katika makosa ya kiuandishi, tunampa udhuru hapa, kwa sababu Ibn Taymiyyah hakusema hivyo. Wa ta'dhimi lirasulillahi au wa ta'dhimihi, kitabu kipo, wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Hapo ni kwenye Iqtidha Sirat al-Mustaqim iko lafdhul jalala, na kule alikonukuu katika hiwar ma'a al-Maliki iko li rasulillahi au hakuna, wa ta'dhimihi li rasulillahi iko lafdhul jalala. Lakini nadhani yeye makosa haya yametokana na uandishi tu, si ni kitabu changu tu au ni vitabu vyote, lakini chapa zangu zote mbili hiyo lafdhul jalala haiko. Sawa. Sasa sisi hatutaki kupatiliza vijikosa vidogo vidogo, vingine tutavisamehe kwa sababu kuna mambo ya ubinadamu, lakini kitabu chasomeshwa sana, chasomeshwa kisomo katika taratibu wa madarisi huko kwao, ni katika vitabu vinavyosomeshwa. Sasa labda walipokuwa wakisomesha wamesahihisha, mimi sikuwepo hapo. Lakini sasa mbona chapa ya mwaka 2012 tena imekuja hivyo hivyo, tarehe 16 Rajab mwaka 1433. Hii mbili ya huku haionyeshi vizuri, lakini hapa ndani iko sawa kabisa. Tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2012 chapa nyingine. Kwa hiyo kutoka mwaka 87 mpaka mwaka 2012, miaka mingapi? 25 au ifiki miaka 25 takriban, rubu qarn. Haya, maudhui yetu sisi haipo hapa, lakini pana kijineno kimeanguka hapa. Wao tabia yao, wewe ukikosea nukta tu basi ile maudhui yote imekufa. Tunadili na hiyo nukta, rudi usome tena. Lakini sisi tunawasamehe, tuwasamehe, tujalie kwamba ni binadamu. Wa ta'dhimihi li rasuli sallallahu alayhi wasallam, walivyoandika kisa sawa, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kumwadhimisha kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Intaha. Sasa ameyanukuu maneno haya kisha auliza swali hapa, ndio kwenye shida sasa. Fahal al-imamu Ibn Taymiyyah, fahal al-imamu Ibn Taymiyyah, pia hili katika kosa jingine, ni kitabu cha zamani na hiki pia naona hawaweki shadda katika aliya, bali kusema Ibn Taymiyyah, nasema hivyo, sio Ibn Taymiyyah. Watu wengi wasema hivyo kimakosa, si Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah kwa tashdidi ya aliya. Sasa mimi nilikuwa na wasiwasi labda hii chapa ya zamani hii imefutika futika hii, lakini nikitazama hii chapa mpya na iko hivyo hivyo, hakuna aliya, hakuna shadda katika aliya. Haya, je, al-Imam Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an, alikuwa ni mzushi? Hinama jawaza iqamata al-maulidi, wakati alipojuzisha kuyasoma kuyafanya maulid, yani kuyasimamisha maulid kwa maana ya kuyasoma au kuyafanya. Warattaba alayhi al-ajra al-azima, na akapangilia juu yake ujira mkubwa. Sisi jawabu letu hapana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakuwa mzushi. Jawabu letu la kwanza hapana, hakuwa mzushi, hakuwa mubtadi. Lakini pia hapana, hakujuzisha maulid, hakujuzisha, si mzushi kwa sababu hakujuzisha. Ni wewe tu au nyinyi tu hamjaelewa maneno ya Ibn Taymiyyah. Kisha sema faltakun kwenye chapa hii mpya hii, akaikataa upande katika, nadhani katika kosa kosa vilivyokuwepo, lakini huku ya zamani naona falnakun, na ndio sawa sawa. Falnakun nahnu wa dharabuna min hadha alqabil, basi tuwe sisi na wenza wetu katika upande huu. Liannana biiqamatina lilmaulid, kwa sababu sisi kwa kule kusimamisha kwetu maulid, yani kwa kuyafanya maulid, La naqsidu siwa almahabbati as-sadiqati wat-ta'dhimi, hatukusudii isipokuwa mahaba ya kweli na kumwadhimisha li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumwadhimisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa binaan alayhi, kwa kuwakia juu yake, kwa kujengea juu yake. Fa innana idha uridna ala kalam Ibn Taymiyyah, hakika sisi tutakapokuwa tumedhihirishwa juu ya maneno ya Ibn Taymiyyah. Pia amejirudia tena Ibn Taymiyyah. Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hebu rejeeni vitabu vyote muangalie vile vyake vile na vile vilivyoandikwa na watu wake, utaiona ya mushaddada, ya nisba. Kama useme vipi yani? Kama nisba useme vipi? Kama useme vipi? Kama useme ash-Shafi'iyya, al-Malikiyya, al-Hanbaliyya bila tashdid, inafaa hiyo. Al-Hanafiyya ndio Ibn Taymiyyah. Sasa sehemu zote naona kwamba wao wakiandika hawaweki ile yao ya nisba, yani hawaweki tashdid shadda katika ya. Haya, mimi sinipotezea muda sana hii, lakini nataka kuweka tambihi juu ya jambo hili. Anasema tunapodhihirishwa sisi juu ya maneno ya Ibn Taymiyyah, kunna majurin indahu, tunakuwa sisi ni wenye kulipwa mbele zake, ala almaulid allati nuqimuha, ala almawalid. Hapa katika ala almaulid kwenye chapa ile ya zamani ala almawalid, ndio maana akasema allati, lakini huyu akasema ala almaulid allati, alafu nuqimuha, juu ya maulidi ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo hapa nataka kusema, yeye anachotaka kukisema hapa kwamba sisi, yani wao, tuna maegemeo juu ya hoja, juu ya haya tunayofanya. Maegemeo yetu ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba yeye anajuzisha kuyasoma maulid, na tunapowekwa sisi kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah tunajikuta kwamba sisi makusudio yetu hakuna kitu kingine kama makusudio yetu isipokuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Kwa hiyo sisi tutakuwa twalipwa sisi, maelezo ya Ibn Taymiyyah, sisi twalipwa na Allah kwa sababu yale maneno yake aliyosema lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwa kuwa yeye amenukuu maneno kutoka kwa Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Mani', akaelezea, sababu Sheikh Suleiman akaelezea katika kitabu chake kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah hayakusudii kujihusisha maulid, sio makusudio yake. Akaeleza ile makusudio yake, na sisi tutaeleza insha Allah. Sasa kwa kuwa ameeleza na amebainisha kwamba huu ndio wajihi wa sawasawa wa maneno yake, kilichotarajiwa kwa mwenye asaiqa na mfano wake, kinachotarajiwa ni mambo mawili, na huu ni utaratibu wa kielimu, ni utaratibu wa kielimu. Utaratibu wa kielimu unavyotufundisha sisi, hakuna mtu yuko juu ya haki zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye pia ni shari, ni musharri, ni mwenye kuweka sheria kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni maasum. Lakini mwingine yoyote yukhadhu min kalamihi wa yurad, huchukuliwa maneno yake na ukataliwa, hurudishwa.
Na ndio maana ukisoma vitabu vya ahlul ilmi kuna taaqubat, istidrakat, kuna intiqadat, watu ukosoa, watu wakafuatishia maneno, watu wakafanya tashihi, wakarekebisha mambo, wakawakosoa wanawachuoni kwa utaratibu mzuri au kwa nguvu na shida na maneno makali, ili jambo lipo. Sasa ni utaratibu wa kielimu. Kwa hiyo moja ya mambo mawili yanatarajiwa kwake, akubaliane naye kwamba hivyo ndivyo. Kwa hiyo akikubali hivyo, hakuwa na sababu ya kuzungumza maneno haya yanaonyesha ya kwamba Ibn Taymiyyah amejuzisha maulid, wala hakuwa na sababu ya kututahariza sisi na kutaka sisi tumjibu kwamba je, Ibn Taymiyyah alikuwa ni mzushi, alikuwa mubtadi wakati alipojuzisha maulid. Hakuna sababu ya kutaja maneno haya kama angelikuwa amekubaliana na Sheikh Abdullah bin Suleimana ibn Mani'. Njia ya pili ni kutokubaliana naye, lakini alete sababu kwa nini hakubaliani naye. Wewe Ibn Mani', wewe wasema hivyo, hayo maneno si ya kweli. Sisi ndio tumemuelewa sahihi Ibn Taymiyyah, sisi tunaosoma maulid. Wewe Wahabi, wewe Ibn Mani', wewe unayepotosha maneno ya Ibn Taymiyyah na maelekezo au mwelekeo wa Ibn Taymiyyah, maneno yake kwa 1, 2, 3, si hivyo unavyosema wewe. Alafu akazitaja zile hoja zake. Huo ni utaratibu wa kielimu ambao ulitarajiwa kwake yeye aufanye, lakini hakufanya hivyo, akapita njia nyingine, ni njia ya kimtaani zaidi. Sasa unapoandika kitabu cha ilmu, ikawa lengo ni kuwasomesha watu hoja za kielimu, ukitumia usulubu huu unakuwa unaharibu. Lakini sasa kwa sababu wanaosomeshwa na wanaokitumia ni watu wa mrengo fulani, kwa wao hili si tatizo. Lakini tayib, je, ukituletea sisi ambao tunakukhalifu wewe, hatuko pamoja na wewe, wataka sisi nasi tukubali kama ulivyokubali wewe? Sasa hili jambo halikubaliki. Ni lazima tufuate utaratibu unaotakiwa katika kuyakosoa maneno ya wanawachuoni. Sasa Sheikh Abdullah bin Suleiman ibn Mani' baada ya kuyataja haya maneno ya Ibn Taymiyyah wakati alipokuwa akimjibu Alawi al-Maliki katika ukurasa wa 166 mpaka 167, akasema maneno haya: thumma ma maana qawli shaykh, kisha ni nini maana ya maneno ya Sheikh, mkusudia Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah pale aliposema wakadhalika ma yuhdithu ba'dhu an-nas annahu rahimahullah yasta'ridu majmu'atan min al-bid'i wa minha bid'atu al-mawlid. Pale Sheikh aliposema na kama hivyo na hukumu ni kama hivyo yale wanaoyazusha baadhi ya watu, kwamba yeye Sheikh rahimahullah anajaribu kutaja mkusanyiko wa bid'a na miongoni mwa hizo ni bid'a ya maulid. Faqala wa mithlu dhalika ma yuhdithu ba'd an-nas min ittikhadhi maulid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu rahimahullah, kisha yeye Sheikh rahimahullah ansafa muttakhidhi al-mawalid, amewafanyia insafu, amewafanyia uadilifu wale wenye kuyafanya maulid. Idha kana qasduhum mahabbata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimuhum iyahu, yatakapokuwa makusudio yao ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dhimahum iyahu, na kumwadhimisha kwao yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara anna Allah qad yuthibuhum ala hadha alqasd, akataja rahimahullah kwamba Allah huenda akawalipa thawabu juu ya makusudio haya, la ala alqiyami bilbid'a, na sio kusimama kuitekeleza bid'a. Akaendelea mpaka Sheikh akafika kusema wa hadha alqawlu, yani Ibn Mani' anaendelea, wa hadha alqawlu min Sheikh alislami, na kauli hii kutoka kwa Sheikh alislam mahmulun, ni yenye kuchukuliwa ala man fa'ala almaulid litawili, juu ya yule mwenye kuyafanya maulid kwa sababu ya ta'wili au taklidi, au kwa sababu ya taklidi, kufuata bila ya dalili. Amma man arafa annahu bid'a thumma fa'alahu, Ama yule aliyejua kwamba haya maulidi ni bid'a kisha akayafanya, walau kana an husni niyya, japo akiwa ni kwa uzuri wa nia, au liajli mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au kwa ajili ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna hadha ya'thamu wala yujaru, hakika huyo atapata madhambi na wala hatalipwa, wayudhammu, na atasema vibaya, wala yumdahu, wala hatasifiwa, likaunihi ta'ammada ala basira, kwa kuwako yeye amekusudia juu ya utambuzi, fi'la ma haramahu Allah, kutenda lile ambalo ameliharamisha Allah. Wa bikaunihi, na kwa kuwako yeye ibtadaa fi dini ma lam ya'dhan bihi Allah, amezusha katika dini lile ambalo hakuliruhusu Allah. Wanusus min alkitabi was-sunnati kulluha tadullu ala dhammihi wa istihqaqihi al-uquba lal ithaba. Na nusus, yani maandiko ya kwenye kitabu na as-sunna, yote yanafahamisha juu ya kusema kwake vibaya na kustahiki kwake adhabu na si kupewa thawabu. Ila akhir kalami. Sasa huu ndio muongozo na utaratibu aliyotumia au maelezo aliyoyataja al-Imamu Ibn Mani' katika kitabu chake Hiwaru Ma'al Maliki. Sasa shekhe wetu hapa yeye alipoyaona maneno haya kwenye Hiwaru Ma'al Maliki akayapinga, na kia akayapinga hivi. Sasa msikilize maelezo yake, anasema amma sharhu Sheikh Ibn Mani', ama sharhi ya shekhe, sherehe au maelezo ya Sheikh Ibn Mani' fi al-Hiwar, katika kitabu chake Al-Hiwar, safha 67 baada al-100, katika ukurasa wa 167, wa tawjihihi likalami al-Imam Ibn Taymiyyah, na kuielekeza kwake maneno ya Ibn Taymiyyah, baidun an siyaqihi, kuwa yako mbali na mchungo wake wa maneno, la yahtamiluhu al-lafdhu as-sarih, alihitamili ilo tamko lililo wazi, alladhi sarraha, ambalo amelisema wazi, bi anna alladhi ihtafala bil maulid an-nabawi, kwamba yule ambaye amefurahikia amesherehekea mazazi ya mtume, biqasdi mahabbatihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'jurun, kwa makusudio kumpenda kwake na kumwadhimisha kwake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulipwa. Wa ilaika sharha ash-Shaykh Ibn Mani' likalami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, basi chukua maneno ya sharhi ya Sheikh Ibn Mani' kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa tawjihahu lahu, na tawjihi yake kwenye maneno hayo. Qala Ibn Mani', kisha akamnukuu sasa katika Al-Hiwaru kurasa wa 167, ma nasuhu thumma innahu rahimahullah ansafa muttakhidh al-mawalid maulid, akaendelea muttakhidh al-mawalid, ukasema al-maulid ni chapa mpya. Akaeleza mfano kwa nilivyoeleza mimi kwamba haya ndiyo aliyosema Ibn Mani'. Kisha yeye akasema hivi, qultu, katika ukurasa wa 33 wa chapa mpya, chapa ya zamani ukurasa wa 27, akasema qultu, ninasema mimi Muhammad bin Abi Bakr, wa idha qara'ta binafsika ayuha alqari'u alkarim, utakapojisomea wewe mwenyewe ewe msomaji mtukufu, nassa hadha sharh, nasi ya ufafanuzi huu, wataamalta fihi maliya, na ukazingatia ndani yake kitambo kidogo, wa arafta minhu almufsida min almuslih, na ukamjua kati ya almufsid na aliyekuwa muslih, yani mwenye kuharibu na mwenye kutengeneza, wasahiha min as-saqim, na iliyo sahihi na iliyokuwa saqim. Arafta anna hunaka ta'assuban madhhabiyya, utajua kwamba huko kuna taasub ya kimadhehebu. Wa huwa ad-dalu al-udalu alladhi a'ya al-atibba, nalo ni gonjwa sugu. Hiyo taasub limadhhabi ni gonjwa sugu ambalo limewatopea matabibu, limewashinda matabibu. Kisha akasema maneno ya Al-Busiri katika hamzia yake, wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusahau, pindi akili zitakapokuwa zimepotea pamoja na elimu, basi watasema nini wenye kunasihi? Alafu akataja aya ya 146 katika surati al-Baqara, wa inna fariqan minhum La yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, hakika kundi miongoni mwao walinaficha haki na hali ya kuwa wao wanajua. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, alafu wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Aya 146 sura al-Baqara. Chapa ya zamani imepatia, hii chapa mpya nasema ni aya 141. Sijui ulikuwa angalia wapi, maana makosa yamekuwa ni mengi mno. 141, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Haya, kwa hiyo jibu lake likawa hivyo. Jibu akalileta ni hili kwamba ukisoma wewe mwenyewe nasi ya maelezo ya usharhi na ukazingatia ndani yake kitambo, utajua maneno hayo au sharhi hiyo, utamjua mufsid na muslih, sahih na saqim, na utajua kwamba kuna taasub ya kimadhhab. Sasa maneno haya hayana nafasi sana katika mambo ya kielimu, kwa sababu mtu mwingine yeyote anaweza akasema akamtupia nayo mwenzake, lakini yanakuwa yanakaa mahala pake pale utakapokuwa umeleta hoja. Sasa hoja za kisawa sawa, yani yenyewe peke yake hivi uweze ukayachukua ukampiga nayo mwingine, alafu ikawa wewe hukutoa hoja yoyote kama hapa nilivyofanya. Lakini unapokuwa umezitaja hoja na adila na ukavunja maneno alafu ukayatia maneno haya, haya maneno yanasimama mahala pake atakapokuwa huyo mtu anayefanya hivyo anaficha haki, au ni mtu ambaye anajua ukweli alafu anaukataa. Ndio unaweza kusema haya, wa idha dhalla al-uqulu ala ilmin famadha taqulu.